Assalamu alaikum, karibu katika Adamz LaFamilia Take One. Leo niko na Jared Nzano ambaye ni msemaji wa wazee wa Wataita katika kaunti ya Taita Taveta. Pia ni mfanyabiashara na ni mmoja wa wanasiasa katika ngazi za kitaifa. Kuna jina pia nimelisikia unaitwa Mfalme.
Naam. Ufalme nimerithi kutoka babu zangu wale wa mbeleni walikuwa na ufalme.
Umerithi. Aha.
Sasa ule ufalme umekuja umefufukia kwangu.
Aha.
Maana ufalme inamaanisha kwamba una uwezo wa kuongoza jamii kutoka jadi mpaka sasa na future mahali mnaenda katika barabara salama kimaadili na mambo mengi.
Okay. Aha. Na kwanza tutazame clip hii kisha unipe mtazamo wako.
Miongoni mwa ndoto zangu kubwa kwenye maisha, ndoto yangu kubwa ya kwenye maisha hii, vijana wenzangu natamani sana muisikilize na mnitazame na wenye kamera mnicapture vizuri. Ndoto yangu kubwa katika maisha ni kuwa tajiri namba 1 duniani. Ndio ndoto yangu, na nakuthibitishia kwamba nitakuwa tajiri namba 1 duniani. Katika moja wa Wasafi Festival, nilikuwa katika shule fulani, niliwaambia nitanunua siku moja Rolls Royce. Na iko imekaa pale na garagara sasa hivi inapigwa maji, sio inapigwa jua. Kwa sababu kwangu mimi naamini kila kitu kinawezekana. Na nawathibitishia kwamba mimi nitakuwa ni Mtanzania ambaye nawakilisha taifa kwa tajiri namba 1 duniani.
Kama ulivyoona, amesisitiza, amethibitisha na amehakikisha kuwa atakuwa tajiri mkubwa duniani.
Inawezekana.
Inawezekana.
Unajua, mwangalie mtu kwanza. Amesema anajiita simba.
Anajiita Simba.
Simba ni mnyama wa aina gani? Katika wanyama wa porini, simba si ati ni mkubwa kwa mwili. Nini kinamfanya aitwe the king of the jungle?
Okay.
Focus, braveness, eh?
Aha. Aha.
Simba anapowinda huchagua ni mnyama gani atamshika. Hashiki kila mnyama, si kila mnyama ni mawindo yake.
Aha.
Kama ni kundi la nyati, atachagua nyati gani, hata kama ako katikati kati ya wenzake wengi, atakuwa anawaruka wengine na akiwapiga wengine kumbo, akimfocus macho yake yameganda kwa yule mmoja mpaka amshike.
Kati ya wengi atamchagua huyo mmoja. Aha. Kwa hiyo Simba focus ndio kitu cha kwanza.
Sasa huyu bwana anapothibitisha ni kwamba ashaona, kama vile simba ashamloketi mnyama,
Aha.
na hapo ashachukua hatua. Nafikiri baada ya kutangaza yale, tumeona hatua mbili tatu hapa. Ameenda Marekani, amerudi. Ingawa amerudi jina likiwa limechafuka, lakini nafikiri ni kwa sababu mtazamo watu wengi hawakumuelewa.
Aha.
Na kosa lake mimi nitamlaumu ni kutangaza ndoto. Ndoto hazitangazwi. Hicho ndo chanzo. Uliwahi kumsikia Bill Gates ametangaza ndoto zake?
Za utajiri hamna.
Elon Musk? Hao Waarabu?
Hamna. Hata Obama alipokuja Kenya naamini hakutangaza atakuwa rais wa Marekani.
Hata nyinyi watangazaji mlimhoji mkamuuliza, sasa ulikuwa senate, ilikuwa 2006
206, yeah.
na aliitwa junior senator kwa madharau sana hapa.
Junior senator.
Akaulizwa kutoka hapa unaweza kuwa rais, manake hiki kiwango umefika, next ni rais.
Yeah.
Yeye aliwapoteza akawaambia hata yeye bado hajafikiria hilo jambo, lakini moyoni mwake alikuwa nalo.
Hajafikiria. Alikuwa anajua.
Angesema, angethibitisha, hangekuwa.
Wewe umethibitisha atakuwa kwa mtazamo gani?
Mimi kuthibitisha sijasema nimethibitisha, nimesema inawezekana,
Oh, inawezekana.
hata kama ni kwa mwaka mmoja kuwa number 1, kwa sababu ile sako la ameingia niliyoiona juzi, ukiwatafuta ile jamaa amekutana nao wote katika Forbes wako.
Atakuwa tajiri mkubwa. Oh, sako. Aha. Aha.
Lakini nitakuuliza swali, hata wewe jibu swali lako kwa swali.
Okay.
Ni nani aliyepakwa mafuta pengine katika hii, maana ni fumbo mnalitumia, akafika hicho kiwango cha number 1?
Wako wengi, hakuna aliyekuwa tajiri mkubwa duniani kwa kupakwa mafuta.
Yeye kwaje hapa kwa mafuta kwa number 1?
Kwa hiyo unataka kusema hakuna kitu kama hicho kinaweza kufanyika cha kumfikisha huko?
Hakiwezekani.
Haiwezekani.
Kwa sababu niambie, ni mwanamke gani amekuwa tajiri duniani?
Mwanamke hamna.
So hicho ni kitendo cha mwanaume kwa mwanamke. So mwanamke anaweza kuwa tajiri duniani? Haiwezekani.
Haiwezekani.
Maana lazima uwe katika kiwango kikubwa cha mawazo. Kifikra lazima uwe juu sana. Na hekima. So ikiwa anapaka mafuta hana hekima.
Okay.
Na utajiri mkubwa unaletwa na hekima.
Aha.
Si kitu kingine.
Kwa hiyo kwa kifupi unamaanisha nini?
Mimi huyu bwana ni broker.
Subiri kidogo. Yaani kwanza kwa dhana ya kupakwa mafuta tutoke.
Toa hapo.
Hakuna kitu kama hicho kilifanyika.
Toa hapo kabisa.
Kwa hiyo
Simjui kwa personal, lakini mimi nakwambia toa hapo.
yeye alienda kama broker.
Ile ni broker.
Broker inamaanisha nini?
Sijui, nafikiri tunasema Kiswahili, nafikiri inaitwa dalali.
Dalali alienda kuuza nini?
Sitaki kuifuchua siri yake. Lakini anachokiuza nimeshakijua.
Oh.
Ni solution anapeana kule.
Oh, okay.
Because sisi wana biashara tunatengeza mali ama fedha kupitia kwa kutatua matatizo yaliwalemea watu. So ile ngazi unayopanda nayo, kama mimi mfalme, ngazi yangu ni tofauti na malengo yangu ni tofauti. Ndio maana namuelewa, kwa sababu hata mimi ndoto kama hiyo inanikerakera.
Okay.
Ni mambo ambayo tunayaangalia.
Ni sababu unajua inawezekana.
Inawezekana. Nikimuona mbona anaweza, yeye ametangulia kusema. Wengine wengi wanakuja nyuma.
Aha.
Ndio maana nakwambia anaweza kuwa mwaka mmoja hata miwili akaovertakiwa na wengine.
Okay.
Kwa sababu tuko tushaamka, tu katika hiyo line tushajitambua. Kwa hivyo tunaangalia wale wana matatizo gani ambao wako pale juu.
Kwa hiyo biashara
Then unatafuta solution ya kuwasort.
Kwa hiyo biashara ya Chibu ama Nasibu Diamond PLATNUMZ Simba kwa P Diddy ni kumtatulia matatizo
Nasibu ambayo yamemshika koo.
yamemfika kooni kwa sasa tunavyoongea, kumtoa P Diddy kamba shingoni.
Hiyo. Sitaki kusema zaidi, lakini anataka kumtoa P Diddy kamba shingoni.
Aha.
Na si P Diddy peke yake. Iko listi kubwa.
Na washirika wake wote.
Wewe ni mtangazaji na hawa wasanii unawafuatilia sana. Kwa hivyo wewe unaweza profile zao unazo vizuri.
Aha. Nazijua.
Nafikiri mimi nikiongea katika ufupi wewe unaweza ipanua.
Ina maana kama ni cash bail ama ni bond ya $50 million ilikataliwa, na kumaanisha kama kuna uwezekano wa biashara kufanyika kati ya P Diddy na Chibu Simba Diamond inaweza kuwa zaidi ya bilioni
Yeah, that's about dollars.
billion dollars.
Even more.
Ndio sababu akathibitisha utajiri wake anauhakikisha.
Na akifaulu moja hiyo hana mteja mmoja.
Bwana Chibu umetuzingua hapo. Sawa kaka.
Yeye amewakoroga tu anayofuata.
Kwa hiyo Watanzania wanakimbilia kupaka mafuta wakati
Kwa sababu haya ndo wanayoyaona.
kuna biashara ya ukweli inatembea huku chini.
Na
Hebu tutazame clip hii kisha alafu unieleze mtazamo wako ni upi.
Comment ça va? Comment ça va? Comment ça va? Comment ça va? Aya ça va. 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 Comment ça va?
Huu mwendo umetatiza sana watu
huu baada ameshuka kwenye ndege.
baada ya kushuka kwenye ndege na kuingia kwenye gari. Huu mwendo umewatatiza watu wengi sana. Una uhusiano gani na mafuta?
Mafuta. Nafikiri tuko na mawazo tasa.
Tuko na mawazo tasa.
Tuko na mawazo tasa. We have a lot of negative energy, negative thinking. Wewe ushakaa kwenye gari. Hata umesafiri tu kutoka Nairobi umefika Voi ama mpaka Mombasa.
Mpaka Mombasa.
Ukiamka unatembeaje? Tukuchukue clip.
Uchovu, viungo,
Mtoto nataka tufanye tu nani experiment. Hiyo challenge. Utoke kushuka, amka tukupige picha. Wewe utatembea.
For 3-4 hours.
Immediately umeshuka hapo. Utatembeaje?
Utatembea ukijinyosha nyosha.
Kama hutatembea kama yeye. Maana mgongo ndio umeganda. Mpaka uende kidogo ndio unyooke.
Kweli.
Ama uiname kwenye dakika 10 ukifanya shughuli ya chini. Alafu simama.
Usimame.
Ni alafu tunatembea.
Lakini yeye binafsi imemwathiri.
Kweli
Yani imemwathiri kwa kiwango fulani yeye mwenyewe, ingawaje hauna uhusiano wote na mafuta.
imemwathiri sana, hamna, lakini imemwathiri sana kwa sababu ameuziwa hiyo dhana na akainunua kwa bei ghali, tena kwa bei ghali, na yeye mpaka anajishuku sasa,
Au ameuziwa dhana na akainunua. Hajiamini sasa pia yeye.
hajiamini, naona kama ni kweli, inaweza kweli fanyika, na ni yeye mwenyewe anajishuku yeye mwenyewe.
Kwa hiyo inawapa nguvu watu kumuongea.
Sasa hilo ndio tatizo kubwa, kwa sababu amejisubmit kwa hiyo,
Aha.
amejipokeza hapo na akapokeleka.
Aha. Okay.
Sasa unafikiri watu wote wataamini ni kweli hata kama ni uongo?
Kwa hiyo state of mind tuseme katika sasa fikra zake ama hali yake kwa vipi? Yaani kwa mtu ambaye ameongewa na mwenye sifa hizo zote, naona kama ina kibiashara, kimonekano, kishughuli za kila siku.
Mbaya, mbaya, mbaya. Ile ni mbaya mpaka ni mbaya. Kwa ufupi, that ni negative energy inamwingia, negative thinking, alafu inamweka mtu hofu, alafu anajaribu kuimagine what is going on amongst the public na fans wake.
Anaingia kwa fikra za watu.
Sasa yeye anawasaidia kumwelewa vibaya zaidi.
Aha.
Sasa hiyo inaweza amount to depression.
Kweli.
Na when somebody anafika katika such state, vitu zake zote zinakuwa out of his control.
Aha.
Na unajua utajiri ni mindset. The state of mind ndio ina control utajiri wako. Because how you make decisions is how you succeed.
Kweli.
Determines how you succeed. Sasa yeye sasa haezi fikiria, haezi make a decision.
Yeah.
Ndio maana utakuta, I'm sure sasa biashara zake zinaanza kuporomoka. Na itafika mahali he's a brand ambassador.
Yeah, brand ambassador, vitu vingi sana.
Hizo brand zinaweza anza ku withdraw.
Okay.
Because sasa ile image akiendelea, anatakana ile image aisafishe.
Akiendelea na
Kwa sababu sasa itakuwa ina taint ile brand ambayo yeye ni ambassador. Na hiyo brand inamuingizia hela.
Hii image anasafisha vipi wakati kile alichoenda kufanya hakiwezi kukisema, ama ile biashara anayotarajia hawezi kuiongea?
Acha nikwambie kitu moja. Cha kwanza, one, kujiamini. Because if you cannot trust yourself, we can't trust you.
Ni yeye kwanza kujiamini.
Ajiaminie kwanza.
Aha.
Atoke kifua mbele. Lakini kwanza lazima adrain zote hizo before hajatoka kwa public.
Okay.
Na atoke ni kama nothing happened, because anajua genuinely hakuna kitu ile happen. Then why are you guilty?
Kweli. Why are you guilty? Na kuna wasanii wamepitia changamoto kama hizi, kusemwa na jamii, yani perception kwa mtandao kila mahali, mpaka ukweli uongo unaonekana kama kuwa ukweli, na wanajikuta wakifanya vitu ambavyo si vya sawa, kujiingiza katika mihadarati, matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa sasa hivi unamshauri vipi?
Yeye anafaa kuziba masikio
Kuziba masikio.
na kupretend as if nothing happened. Hajui chochote. Akae kama mtoto mdogo. Ndio maana the higher you go, the plate becomes. So anafaa kwamba haya yote yameongewa, asiatie akilini. Maana wana waongea wana nia yao.
Wana nia yao.
Na nia yao si favorable kwake. Ni kumweka, kumrudisha pale kwa comfort zone yao. Kwa sababu huyu ametoka katika comfort zone yao, they are not comfortable with him.
Ni kumweka chini. Ya kweli.
Sasa mambo ni mawili, achague kucomfort wale ama kujicomfort yeye.
Kujicomfort yeye. Kwa hiyo yeye bora ajishughulikie mwenyewe.
Life is about himself. It's about yourself.
Kweli. Bwana, umemsikiliza Bwana Jared Nzano ambaye ni msemaji wa wazee katika jamii ya Wataita, kaunti ya Taita Taveta, na pia ni mfanyabiashara na ni mwanasiasa katika ngazi za kitaifa. Amethibitisha ama amehakikisha kuwa kwanza mafuta sio issue, hakuna kitu kama hicho, sivyo?
Hamna.
Hamna.
Hilo nimethibitisha mimi. Na nina uwezo wa kuthibitisha, by the way.
Na cha pili pia umethibitisha ni kuwa Diamond ni broker. Kuna biashara ameenda kufanya pale, na ni biashara ya kumtoa PDD kamba shingoni. Tuna muda wa kusubiri kama miezi miwili hivi, tutarajie PDD kuachiliwa au Kama hali itakuwa
Hayo mimi sitakuingilia. Hiyo ni kazi yake. Hayo ni yake yeye. Kitu ambacho mimi nitasema ni kwamba ajishughulishe kujitoa katika state of mind aliyoko sasa, which is a fake one, it's not genuine.
Yeye kwanza ajishughulikie. Aha, it's not genuine, it's a fake one.
Arudi kwa yake, maana hii state of mind inateremsha mpaka nyota,
Ya, inateremsha hali yake,
hata nyota yake anaizima mwenyewe.
anaizima mwenyewe.
Kwa sababu nyota ikishuka, kila kitu chako kinasambaratika because you're out of control.
Aha, kweli.
Sasa you have to be in the right state of mind. Arudi kwa ripple state, akuwe in the right state of mind, wakati ndo atapata direction,
Hata hiyo biashara ataweza kuimaliza, ataweza kuifanya, atazifanya.
ataweza kuzicontrol na hizo vitu zingine atazifanya, lakini that state of mind hata hiyo ingine hataweza kuifanya,
Aha.
kwa sababu it's also in the same problem na yule bwana, yeye ako katika kifungo chake na yule ako kwa kifungo chake, wote wamefungiwa.
Aha. Wote wamefungiwa na hakuna mtu anaweza kumsaidia mwenzake.
Sasa ni yeye atoke, ndio labda sasa kama alikuwa na lake la kufanya ile kule, sitaki ku unleash ni nini, hiyo ni yake, kwa sababu mimi naamini utajiri ni siri, na siri ya mtu hata kama umeifahamu kidogo usiifichue.
Aha. Aha. Okay. Aha. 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 Shukran sana. Bwana Chibu, tatizo kubwa kulingana na Bwana Jared Nzano ni kutangaza ndoto yako ya kuwa tajiri mkubwa duniani, na akathibitisha na akasahihisha.
Hapo ndo chanzo.
Kwa hiyo hapo ndio mwanzo wa masaibu yake.
Sasa angalia anayemkuta kabisa kabisa.
Shukran za dhati kwa Bwana Jared Nzano, na nasema ni asante kwa mtazamo wake na kututoa taka na kutufungua macho na kuwa na mtazamo tofauti na dhana ambayo inayotembea hivi sasa, na kama alivyothibitisha, ameongeza kuwa tatizo lako Bwana Chibu ni kutangaza ndoto yako, na azma yake kuwa tajiri ndio imemletea matatizo yote ambayo yanakukabidhi. Kwa hivyo kakaangu, next time cheza chini, usibonyeze.